Sisi kwenye tasnia yetu kuna kazi kubwa sana.
Basi NMB inakuja na suluhisho la NMB Jiwekee.
Kwa sababu anachokifanya NMB ni kusaidiana na serikali.
NMB ipo kila halmashauri.
Oh, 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 oh. Naanza na Mungu. God is my first one. Mimi ni wa Mungu. God is my first one. Tunaanza na Mungu. God is our first one. Sisi ni wa Mungu. God is our first one.
Sing along. Yeah, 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 yeah. NMB, unikumbushe kuanza nawe, maana kukujua wewe ni chanzo cha maarifa. Hey, ninapotembea niongozwe nawe, katika safari yangu utanifikisha. Hey, ziongoze nyayo za miguu yangu, maana wewe ndo nuru ya maisha yangu, na kila ulichokiahidi kitakuwa changu. Hey,
If I God wish you, one day you be superstar.
Superstar.
If I God bless you, utashimika kwa mtaa.
Mtangulize Mungu atakushangaza,
Muamini yeye atende miujiza.
atende miujiza. Naanza na Mungu.
Mtangulize.
God is my first one.
Hey.
Mimi ni wa Mungu. God is my first one. Tunaanza na Mungu. God is our first one. Sisi ni wa Mungu. God is our first one. Sing
Away.
Mikononi kesho yako iwe salama.
Jiweke Naomba tuone shangwe wote tusimame. Jiweke na NMB.
Wote
Tusimame jamani, tusimame.
Jiweke wote
Na NMB.
All right. Makofi tena kwao kwa The Mafik Band. Nimefurahi kuwaona ndugu zangu, mabibi na mabwana, wavulana kwa wasichana, wadai kwa wadaiwa. Mimi ni Millard Ayo, shabiki namba 1 wa NMB na NMB mkononi pia. Lakini nimepata cheo kipya pia, vile vile ni msemaji wa chama, ni msemaji wa kudumu wa chama la watunza pesa. Chama la watunza pesa linazaliwa leo rasmi na tumezaliwa kwa kifupi, by the way, tumezaliwa baada ya Mother's Day, kwa hiyo ma blessings kama yote. Kwa ambao hamfahamu ni kwamba nilikula kiapo cha kukiri mahaba. Hichi ni kiapo cha kipekee by the way. Kiapo cha kukiri mahaba mazito kwa NMB zaidi ya miaka 10 iliyopita. Kwa hiyo nina uhalali wa kukwambia karibu NMB. Kwa kifupi ni kwamba wengi wetu tuliojiajiri ama tulioajiriwa tunafikisha au tutafikisha umri wa kustaafu pengine miaka 40 ijayo, wengine miaka 20 ijayo, wengine miaka 10 ijayo, wengine mwaka mmoja ujao. Swali kubwa ni kwamba tumejiandaaje kujiandaa? Tutajifuta jasho kwa kitambaa cha bei gani? Hilo ndio swali kubwa. Na sitaki kuongea mengi sana, of course sasa hivi namkaribisha afisa mkuu wa wateja binafsi na biashara NMB, ndugu yangu Philbert Mponzi, karibu sana. My brother Philbert Mponzi, karibu sana.
Asante sana Millard.
Nimefurahi kukutana nawe kwa mara nyingine tena. Mimi na wewe tumekuwa tukikutana mara nyingi kuzungumzia products mbalimbali za NMB.
Sawa sawa.
Lakini hii ni ya kipekee, tunawezeshwa kufuta jasho kwa kifuta jasho chetu kupitia Jiwekee.
Sawa sawa.
Mara nyingi wengi huongea kuhusu umuhimu wa kujitunzia pesa na kuweka akiba kwa ajili ya mipango ya baadaye. Tunaomba tufahamishe kwanza Jiwekee ni kitu gani?
Asante sana Millard. Kama unavyojua Millard, NMB imekuwa ikija na masuluhisho mengi kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania, lakini kuwanufaisha pia wateja wake.
Yeah.
Na leo watazamaji au wasikilizaji wakitusikia hapa wanaweza wakadhani tunakuja na huduma ya kujiwekea ya kawaida, kwa sababu tayari tuna akaunti nyingi tu ambazo mtu anaweza kujiwekea akiba, lakini leo tunakuja na kitu cha kipekee. Jambo moja ambalo tulilifikiria NMB, unajua ni kwa nchi yetu tuna mifuko ya hifadhi ya jamii, lakini watu ambao wanaweza kujiwekea pesa katika hii mifuko ya hifadhi ya jamii mara nyingi ni wale watu ambao wana ajira rasmi, watu wameajiriwa sehemu mbalimbali, wale wanaweza wakapeleka michango yao kule.
Kweli.
Sisi tukafikiria tukasema, hawa ambao hawana ajira rasmi, hawa ambao wamejiajiri wenyewe, wanapata wapi nafasi hiyo ya kujiwekea kwa ajili ya maisha ya baadaye? Ndipo likaja wazo la kuja na huduma hii inayoitwa NMB Jiwekee. Huduma hii inawawezesha watu wote, Watanzania wote, wale wanaojishughulisha kwa shughuli zao kwa maana ya kujiajiri, ukiwa wewe ni mamalishe, ukiwa ni bodaboda, ukiwa ni mjasiriamali, hauko kwenye ajira rasmi, haujapata nafasi ya kuweza kuchangia katika ile mifuko ya jamii, basi NMB inakuja na suluhisho la NMB Jiwekee. NMB Jiwekee itawezesha wateja wa NMB na wasio wateja wa NMB, kwa maana ya watakuwa na nafasi ya kufungua akaunti na kujiunga na NMB. Wakishaingia katika huduma ya NMB mkononi, basi wataweza kujiwekea akiba kwa ajili ya maisha ya baadaye. Na akiba hii itawekwa kidijitali. Kwa hiyo ukiingia katika NMB mkononi, umeshafungua akaunti ya NMB, na kama kuna pesa ambayo huwa unaingiziwa kwenye akaunti, kile kipato chako unachokiingiza kwenye akaunti, unaweza ukachagua asilimia, ukasema katika kila hela inayoingia nataka asilimia kwa mfano 1 au asilimia 2 au 3 au 4 au 5 mpaka asilimia 100, basi iende kwenye NMB Jiwekee ili iweze kunifaa kwa ajili ya maisha ya baadaye.
Safi. Najua wengi baada ya kupata hii news, swali kubwa ambalo litafuata ni nafaidika vipi nikisave na NMB? Nafaidika vipi nikiweka na NMB?
Faida, Millard, faida ni kubwa. Nadhani sisi ni benki ambayo ni benki ya kizalendo, benki ya wananchi, tunaelewa changamoto za wananchi na ndio maana tumekuja na hili suluhisho. Lakini pia nataka kutoa kitu kimoja kabla sijazungumza faida zile za kifedha. Unajua umri unavyokwenda, wewe mwanzoni ulizungumzia mambo yale ya kustaafu kwamba kuna muda utafika tutastaafu. Tukiwa na umri mdogo, kwa mfano tukiwa na miaka 20, 25, ukiambiwa kwamba utastaafu miaka 60, kwanza unahisi kama miaka 60 labda unaweza usifike. Au ukiambiwa ujiwekee hela zikusaidie baada ya miaka 60, unaona kama kule sitafika, unaona kama hiyo hela bora niitumie sasa hivi.
Au mingi sana.
Lakini jinsi unavyoanza kusogea unagundua kwamba ile miaka 60 iko karibu sana. Na kama hujajiwekea akiba, ina maana kama ukuwa na nafasi ya kuchangia katika mifuko ya hifadhi ya jamii, stress yako inazidi kuongezeka. Sasa hamna kitu kibaya kama kwamba umri umesogea, unazidi labda ile kiafya, unaweza kuwa unazidi, unaweza kuwa sio imara sana kama ulivyokuwa kijana, nguvu inapungua, alafu pia tena pesa pia huna. Ina maana changamoto zako zitakuwa kubwa zaidi. Ndio maana tumeamua kuja na hili suluhisho. Kwa hiyo faida ya kwanza ni kumfanya huyu mtu ambaye hana ajira rasmi apate nafasi ya kujiwekea na ili aweze kuendelea kufurahia maisha yake baada ya pia ya miaka 60 au baada ya miaka 55 ile ambayo anakuwa amestaafu, hawezi kufanya kazi kwa nguvu ile ile, Lakini anakuwa anaendelea kufurahia manufaa ambayo yanatokana na kile alichojiwekea. Hiyo ni faida kubwa naiona ya kwanza. Lakini faida zingine tuliona kwamba ili kuwapa motisha watu hawa kwa ajili ya kujiwekea, cha kwanza kabisa tunawapatia bima ya maisha.
Okay.
Ukishaingia katika NMB Jiwekee, unapata bima ya maisha. Bima hii ni kwa masuala kwamba kwa mfano umekuwa ukichangia katika Jiwekee alafu ukapata ulemavu wa kudumu. Si unajua unaweza kupata ajali, unaweza kupata nini, ukapata ulemavu wa kudumu, huwezi kufanya kazi tena.
Kweli.
Bima ya maisha ambayo imewekwa katika hii NMB Jiwekee italipa fidia mpaka milioni 50.
Du.
Kwa hiyo ni mara mbili ya kile kiwango ulichojiwekea, lakini inakwenda mpaka milioni 50. Na tukasema kwa wale ambao watakuwa wamechangia kidogo, basi tuwape pia faida. Kwa mfano faida katika bima hii minimum, yani ile ya chini kabisa ni milioni 2. Kwa hata kama ulikuwa umechangia, kwa mfano umechangia 100,000, umepata ulemavu wa kudumu, then tutakupa hilo fao la shilingi milioni 2.
Nice.
Unaona? Kwa hiyo hii inaangalia ulemavu wa kudumu, lakini pia kwa mfano mtu ikatokea labda ukapata labda yule mchangiaji akafariki, then hiyo faida itakwenda kwa familia yako.
Nzuri sana.
Ina maana familia yako inaweza ikalipwa hiyo fidia mara mbili ya kile ulichochangia, na maximum ya kiwango cha juu mpaka milioni 50 na kiwango cha chini milioni 2. Kwa tuliona hii ni faida kubwa sana kwa wale ambao watakuwa kwenda wanaotumia huduma hii ya Jiwekee. Lakini tukasema pia hizi pesa zitakuwa zinakaa benki, anaweza akajiuliza hizi pesa zikikaa benki zinapata nini? Tukaona pia tuweke riba.
Oh, pazuri hapo.
Kwa hiyo tuna kwa ile pesa ambayo umejiwekea tunakulipa riba mpaka 5% kwa mwaka. Kwa hiyo ile pesa inakuwa inazaa.
Makofi jamani.
Yeah. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya faida. Lakini kingine, kutokana na teknolojia yetu na kutokana na huduma yetu pendwa ambayo watu wengi wanaifahamu, NMB mkononi, ina maana hii miamala yote unaifanya kidijitali. Kujiunga tu unajiunga kidijitali. Kwa hiyo ukishakuwa na akaunti ya NMB, na sasa hivi kwa mfano Miraj tumerahisisha sana ufunguaji wa akaunti. Tumerahisisha sana. Sasa hivi tuna akaunti yetu inaitwa NMB Pesa ambayo inafunguliwa kwa shilingi 1000 tu. Inafunguliwa kwa shilingi 1000 na haina makato yoyote. Kwa hiyo mtu hataogopa kufungua tena akaunti.
Vizuri.
Hakuna zile gharama za kila mwezi, na unaanza kwa shilingi 1000. Naamini hiyo ni akaunti ambayo kila mtu anaweza kuifungua. Na maana yake ukishafungua hiyo unaingia NMB mkononi, then unaweza kuanza kufurahia Jiwekee.
Na hiyo mtu anayefungua mtaani, hujamalizia hata mtaani.
Unaifungua mtaani, utakutana na vijana wetu huko, watakufungulia hiyo akaunti kwa sekunde chache, dakika chache, utakuwa na akaunti na utaanza kufurahia huduma za benki ya NMB.
Yeah, of course. Safi sana. Mimi kama mteja ndo nimeanza kuweka sasa. Na naweza kuweka kiwango gani? Yaani katika swala la asilimia ngapi naweza kuanza kujiwekea mwenyewe?
Asilimia ni Miradi, ni 1% mpaka 100.
1% mpaka 100.
Mpaka 100. Maana yake kwa kile kipato unachokipata wewe mwenyewe unaamua, unasema unajua sisi wale ambao nadhani kwa Wakristo kuna ile uoga wanatoa ile fungu la 10, wanasema 10% inatolewa pale kwa kila kipato.
Okay.
Sasa kwa maana ya kujiwekea pia unachagua sasa kutoka 1% mpaka 100. Unasema mimi nadhani naweza nikaweka 1% tu, au mimi nadhani naweza nikaweka 20% katika kila kiwango cha pesa ambacho nakipata kama kipato changu. Kwa hiyo una set pale kwenye NMB mkononi, na tayari kila pesa yako ikiingia, kila kipato chako kikiingia, basi hiyo asilimia uliyochagua itakwenda pembeni, itakwenda kwenye akaunti yako ya Jiwekee.
Okay. Wa miaka ya nyuma kabla Watanzania wengi hawajaanza kuweka pesa benki, Mara nyingi walikuwa wanatumia vibubu vya mbao vile vilikuwa ukipita Mwenge unakuta vinauzwa, ukipita wapi unakuta vinauzwa, na mtu anaweka pesa nyumbani. Na inapofikia time kuna kitu kimetokea, kibubu kinalizwa, kinavunjwa, pesa inachukuliwa. Inakuwa na urahisi sana wa kuchukua. Hii ya kujiwekea NMB, mtu anaweza akachukua pesa akipata dharura wakati wowote.
Sasa yes. Sasa hii pia inakupa, tumeona tuwape pia urahisi.
Okay.
Yani tumetoka sisi ni benki, tunatoka, unajua kibubu kila mtu anajua hasara zake, kile kibubu cha kuweka nyumbani kinaweza kikaungua, hakina bima, unaweza ukakivunja, unaweza lakini hizi faida zote ambazo zinaambatana na pia ile pesa unayoweka kwenye kibubu haizai kwa sababu imekaa tu, lakini tofauti na huku unapata faida, unapata riba, unapata pia hizo bima, lakini pia tumekupa uwezekano kwamba ukiwa unachangia labda alafu ikafika sehemu kipato kimekata, unaweza ukasimamisha, yani ukasema kwamba sasa sitachangia kwa kipindi hiki kwa sababu sina kipato, na baadaye ukaendelea.
Yeah. Kikaibiwa.
Lakini pia ikitokea kwamba yani umebanwa sana, tulitaka tuiweke hii kwa sababu katika kuleta hii suluhisho tunataka pia Watanzania tuendelee kujifunza ile nini wanasema utamaduni wa kujiwekea. Kwa hiyo tukasema tuwe pia na urahisi, flexibility, kwamba akishaanza kubuild ile pesa yake anaiweka. Minimum tulitaka kujiwekea, tulitaka uende mpaka miaka 5 labda ndio utoe, si ndio? Lakini tukasema kwa Watanzania wa kawaida na watu ambao wamejiajiri inawezekana akapata dharura katikati, pamoja na kwamba anafurahia hii huduma, lakini tukasema bado tunaweza kumwezesha atakapopata dharura pia anaweza kupata pesa yake ile ambayo alikuwa anajiwekea. Naamini watu wengi pia watafurahia hilo.
Nashukuru sana. Asante sana ndugu yangu Philbert Mponzi ambaye ni afisa mkuu wa wateja binafsi na biashara NMB.
Habari za asubuhi mabibi na mabwana, tupo salama kabisa. Leo ni siku nzuri sana kwa NMB na kwetu pia kiujumla, kwa sababu kujiwekea uzeeni ni kitu muhimu sana, na nawapongeza kwa kuchagua siku ya leo Jumatatu. Hawajajichanganya wakachagua Jumamosi, Jumapili. Unajua kumwambia mtu atunze siku ya Jumamosi kidogo ina utata. Hajakaa vizuri, katumiwa message na rafiki yake Oscar, upo wapi tukupitie? Unamchanganyia habari tu. Kutunza kwa ajili ya future yako uzeeni ni muhimu. Tunaona sasa hivi wazee wana miaka 65 na mapesa yao waliyatunza. Wengine tunawaita masponsor. Utafanyaje sasa, walitunza hela. Sawa dada zetu kidogo, lakini utafanyaje? Hata mimi binafsi pia nimeshakula hela za sponsor. True story, mimi nilikuwa na date na binti ambaye alikuwa na date na sponsor. Ase yule mzee hela tulizipiga. Tulikula hela za yule mzee. Na sikulalamika, safi kabisa. Yule binti alipojichanganya alichiti na mtu mwingine ambaye sio sponsor wetu. Roho iliniuma sana. Nilitamani nimfuate yule mzee nimwambie, wewe tunachitiwa unaangalia tu. Atatuletea magonjwa huyu. Iliniuma sana. Tujiwekee hela, tutunze. Tutunze. Alafu ukiwa babu na pesa, hata wajukuu kuja kutembelea nyumbani pale inakuwa sana. Vijukuu vinakuja vinakurukia, grandpa, grandpa, si unajua zile? Mara kafungua friji, yogurt ya nani? Wewe hela unazo kula tu usijali. Wazee wana tabia ya kuwaita wajukuu zao mke wangu. Unajua zile? Ukiwa na hela ukimuita mjukuu mke wangu, hamna mwenye shida, hamna anayelalamika. Kuwa hohe hahe. Mke wangu. Mbona kama anamaanisha huyu mzee huyu? Mungu awabariki sana. Naitwa Leonardo, ladies and gentlemen. Thank you.
Special thanks kwa Leonardo. Ametuwekea mbavu zetu, makofi tena kwake tafadhali. Kwa sasa Namkaribisha my brother Masoud Kipanya pamoja na Lamata Lea in the building. Masoud Kipanya ni kaka wa vipaji vingi, ni legendary. Ukimtafuta kwenye media utampata kwenye Power Breakfast pale Clouds FM. Ukimtafuta kwenye katuni miaka mingi, kwenye ujasiriamali miaka ya kutosha. Lamata Lea ni hodari, bingwa kabisa, profesa kabisa kwenye tasnia ya uigizaji, director wa kuaminika. Wote hawa ni watu wakubwa sana, tumepata heshima ya kukaa nao hapa leo. Karibuni sana. Lamata, kuna watu wameniona na kukaribisha, wameniona na kusema toka mwanzoni pale, wakaniambia kwanza kabla Lamata hajasema chochote, muulize kuhusiana na kubadilisha karakta ya Maria kwenye Jua Kali. Imekuwa na uzito gani kwenye kuiweka?
Swali zito sana.
Yeah.
Sijui ni sioni kama ni sehemu sahihi kujibu kwa sasa, lakini kubadilisha character ni kazi sana na inaleta challenge, hasa ukimtengeneza msanii kwa muda mrefu na akakua na ukatengeneza bidhaa yako ikawa kubwa.
Ndio.
Kwa hiyo ni challenge, lakini ndio tunakutana nazo, tunapambana nazo.
Okay.
Yeah.
Kwa uzoefu wako binafsi, unadhani ni vitu gani vinaweza kumsaidia mtu kubadili karakta yake kutoka kuwa mtu asiyejiwekea akiba hadi kuwa mtu ambaye anajiwekea akiba?
Ni kuwa na uelewa kwanza. Kwanza inabidi uelewe jinsi ya kujiwekea, na ukiwa una uelewa unaweza, kuna vitu vingi utapunguza, kwa sababu vijana tunajua na mambo mengi. Yaani vitu ni vingi sana vya mitandaoni. Kwa hiyo ukishakuwa na uelewa na kujua kesho yako, lazima utapambana.
Asante sana. My brother Masoud Kipanya.
Yes.
Karibu sana brother.
Asante sana.
Uko sawa kabisa?
Fresh.
Nashukuru sana, leo ni heshima ya kipekee kuwa na wewe hapa na naamini una uzoefu wa kutosha sana kwenye mambo mbalimbali. Yeah?
Yeah.
Profesa. Kwa uzoefu wako brother, unaweza ukashare na sisi, umewahi kuwa na ups and downs katika kujiwekea katika maisha yako ya ujasiriamali na utafutaji?
Kabisa. Kwa sababu mfano wa kujiwekea Millard ni kama friji lako pale nyumbani ukiweka soda, alafu kila baada ya muda hatujazoea,
Yeah.
huko tulikotokea hatukufundishwa kuhifadhi vitu kwa ajili ya kesho, kesho kutwa. Hata ya maisha ya sasa ya kununua tu vyakula katika hali ya kawaida ni vitu ambavyo tulikotokea tumetokea unanunua chakula cha leo kwa ajili ya leo ukiamini kesho kitapatikana. Sasa kwa chakula pengine kinaweza kikapatikana, lakini kwenye eneo la kujiwekea ni kitu ambacho hatukuzoeshwa, hatukufundishwa. Inawezekana sisi wa kizazi chetu ndio tunaanza kufundisha umuhimu wa kuweka akiba.
Umezungumzia maisha yetu wengi kwa kiwango kikubwa sana. Unadhani ni njia zipi zinaweza kutusaidia kuingia vizuri kwenye Jiwekea NMB, kuanza kuweka pesa, kuwa na hiyo nidhamu ya kutunza pesa?
Ni kuiangalia leo. Leo wakati tunazungumzia kesho, kuna watu kesho yao ni leo. Kwa maana ya kwamba kuna mtu leo kashafika fainali. Umenielewa?
Yeah.
Leo tunazungumzia kuweka kwa ajili ya kesho, kuna mtu hiyo kesho ni leo, kwa maana ya kwamba hakuwa amejipanga. Kwa hiyo ukiangalia mifano ya watu ambao umri umekwenda leo, namna ambavyo wanataabika kwa sababu nguvu za kimwili za kubeba mchanga au kugonga kokoto au kubeba zege, zile nguvu alikuwa nazo jana, leo hana. Kwa hiyo wewe mtu ambaye uko leo, ukimwangalia mtu mzima wa leo ambaye anataabika, nadhani naanza taratibu kukufanya upate akili, kwa sababu ukiwa kijana alafu ukashuhudia wazee mtu anaaibika kwa hela ndogo tu, anaaibika kwa gharama ndogo tu za kutakiwa kulipa sehemu, kwa kuwa hakujifunza katika mifumo ya kuweka. Inatakiwa iwe tayari ianze kugonga kichwani kwamba huyu mzee ninayemuona leo, kesho itakuwa ni mimi, na pengine kesho ikawa ni ngumu zaidi. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni kuangalia wazee wa leo wakoje, hiyo ikufundisha. Lakini cha pili, ukae ukijua kwamba nguvu ambazo leo unazo, kupendwa ambako tunapendwa leo, kesho haitokuwepo, watakuja watu wengine tena. Nafasi ambazo tunazo leo, kesho hatutokuwa nazo. Na uzee unajua unakuja na vitu vingi sana, maradhi, mambo mengi sana. Kwa hiyo unahitaji kujiwekea kwa kiasi kikubwa sana.
Yeah. Okay. Ndugu yangu Philbert alizungumza vizuri sana hapa kwamba Pamoja na kwamba Jiwekee imekuja kwa ajili ya kutusaidia kwenye future yetu ya baadaye, lakini inatupa nafasi pia ya kwenda kutoa pale unapopata dharura. Unadhani ni kitu gani ambacho tunatakiwa kukifanya ili kuepuka au kuacha kutoa pesa pale ambapo tunaweka pesa kwenye account maalum ya akiba?
Hawa NMB ukikaa nao vizuri, kuna masomo mazuri sana wanayoyatoa kuhusiana na mgawanyo wa kipato chako cha mwezi. Kila mtu anapata kiwango chake. Wewe kuna anayepata milioni, anayepata 600,000. Wanatufundisha katika mfumo wa asilimia. Asilimia ngapi ufanye nini? Asilimia ngapi ufanye nini? Yanayotugharimu mara nyingi ni pale ambapo kipato unachokipata na kodi unayolipa haviendani. Kwa sababu wenyewe wana elimu yao. Nadhani kuna asilimia fulani ya unachokipata unatakiwa usizidishe hicho kwenye mfano kodi ya nyumba, si ndio? Usizidi hapo. Kipato kikipanda unaweza ukapandisha. Sasa sisi mara nyingi sana tunaishi kidogo nje. Sawa?
Yeah.
Tunaishi nje. Sisemi kwamba dharura hazipo, dharura zipo, lakini kuna namna ambayo ukipata ile elimu ya fedha inakuwa ni rahisi kupambana na vitu vingi sana, kwa sababu ni rahisi kutokwenda na kuchukua. Kweli Philbert amezungumzia unaweza ukaenda ukaitoa fedha yako, lakini mimi natamani usiende kuitoa. Sasa ili usiweze kuitoa ile fedha, hii elimu wanayoitoa hawa, ile 100% unayoipata, kama unatakiwa kodi isizidi 20%, kaa hapo.
Okay.
Kujirusha, kama inatakiwa isizidi kiasi fulani cha unachokipata, kaa hapo, usitake sifa. Ukitaka sifa utatafuna kila kitu baada ya miaka michache.
Makofi kwake Masud tafadhali.
Kwa hiyo tukae sehemu hiyo zaidi.
Shukrani sana brother. Lamata, na uhakika of course umekaa kwenye tasnia kwa muda mrefu. Una experience za kutosha sana za wasanii, maanguko ya wasanii na maisha yao. Kuna kitu gani unakiona kwenye Jiwekee na ambacho kinaweza kuwasaidia wasanii?
Kwanza naona kitu kikubwa sana, yani kwa sababu sisi kwenye tasnia yetu kuna kazi kubwa sana. Yaani kuanzia elimu tu ya kibenki yenyewe na kujiwekea. Kwa hiyo hata kama mimi mwenye kampuni huwa natumia nguvu sana kuwaelezea wasanii na timu nzima nyuma kwamba jinsi ya kutunza pesa. Kwa hiyo hii kitu NMB wamefanya ni kitu kikubwa sana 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 kwetu sisi kwenye tasnia yetu, kwa sababu sisi tunajiajiri wenyewe na kipato chetu ndo kama hivyo. Kwa hiyo lazima tujiwekee, kwa sababu matatizo ni mengi, mnaona hata kwenye mitandao kitokea kitu chochote tunaambia wasanii, unajua ukiumwa kidogo watu tuna post mitandaoni, tumsaidie mtu, msaidie mtu, unaona. Kwa hiyo hii hapa Jiwekee italeta kitu kikubwa sana kwenye tasnia yetu.
Huwa naona wakati mwingine baadhi ya wasanii wakiwa wanaposti picha zao kwenye bata, kwenye gambe, watu wengine wao wanakuja kwenye comment chini wanasema haya, sasa mkianza kuuma mnaanza kutuchangisha.
Ndio.
Wabongo bana. Hiyo wewe huwa inakupa hofu?
Sana, yani inanipa hofu sana na sio kitu ambacho mimi pia nakipenda. Ndio maana mimi pia napenda kuongea sana na wasanii wangu jinsi ya kuweka hela, kuwa na nidhamu ya pesa. Wasanii wengi hawana nidhamu ya pesa, ni kwa sababu ya unajua wasanii wanaonekana wanafanya kazi tofauti labda na mtu mwingine anayefanya kazi, kwa sababu tunaonekana kwa watu, tunaonekana mastaa.
Yeah.
Yaani mtu anatatumia hela kwa nguvu sana imradi tu aonekane, lakini kumbe anatakiwa aishi maisha mengine tofauti. Kwa hiyo kujiwekea itasaidia sana sana. Yeah.
Okay. So hiyo hofu imekufanya uwe shabiki namba ngapi wa Jiwekee NMB?
Namba moja kabisa.
Makofi kwake tafadhali. Kwa kumalizia, my brother Masoud Kipanya, kuna mapungufu gani ambayo pengine kwa uzoefu wako kwenye media na sehemu nyingine umekuwa ukiyaona kwenye mifumo mbalimbali ya kuweka akiba ambayo hii product ya Jiwekee unaamini itaenda kuziba mapungufu hayo?
Yes. Ni aseme? Iko mifumo ya kawaida ya kujiwekea akiba, lakini ni mifumo ambayo ni mizuri kwa sababu imewekwa kwa ajili ya kukuwekea fedha yako, alafu utakapofika wakati kuna kiwango ambacho unapewa kama hela ya pamoja, alafu baada ya hapo unapewa kidogo kidogo.
Ndio.
Sasa wengi tunahisi kama baada ya kustaafu sitofika huko, kwa nini msinipe hela yangu? Lakini wako watu ambao ukimpa hiyo fedha wakati mwingine labda anaila vibaya. Ingawa wako watu wengine anahitaji pengine hiyo fedha kwa ajili ya kufanya kitu kimoja kikubwa kwa mara moja.
Okay. Sawa. Kwa kumalizia, my brother Masud, ukipewa dakika moja ya kuongea, kwa sababu najua experience yako ni nzito sana, kuanzia kwenye ujasiriamali, utangazaji mpaka fashion, na sehemu nyingine. Na uzuri wa Jiwekee ni kwamba haihusiani na watu walioajiriwa peke yake, hata waliojiajiri pia inawagusa. Kuna watu wengi sana ambao wanakutazama, vijana nyuma yako. Dakika moja, kuna kitu gani ungependa kuwashauri leo?
Niliulizia zaidi kuhusiana na Jiwekee kwamba unajua sisi kuweka hela wenyewe ni mtihani sana, ni kutoa hela na kuipeleka. Nikauliza kuna kitu kinaitwa standing order, utaratibu wa kibenki ambapo hela inaweza ikachukuliwa kutoka kwenye akaunti yako ikakatwa. Wakaniambia utaratibu huo upo. Kwa hiyo kwanza nauona wepesi huo ambao sisi kama watu tumetengenezewa, huo nimeupenda sana. Lakini pia pale ambapo niliulizia tena, mimi napiga dili kwa mfano, sijaajiriwa. Leo naweza kuweka kiasi fulani alafu kesho mambo kidogo yakawa sio mazuri.
Yeah.
Utaratibu pia upo wa kutoa taarifa na unaweza hata ukastop wakati unaweka mambo sawa. Kwa hiyo unaona hizi zote ni njia ambazo zinamtengenezea wepesi huyu mtu ambaye unaniambia mimi nizungumza naye ndani ya hii dakika moja. Sasa sijui upewe nini ili uweze kukaa sawa, lakini kikubwa ni kwamba ringa unavyoringa na ujana wako, sawa bana, utazeeka.
Ehe.
Sisi tunayaona hayo, tuliruka pia tulipokuwa na miaka 20, 25, leo na 52. Kwa maana ya kustaafu kwa hiari nimebaki na miaka 3. Niking'ang'ana na miaka mingapi? 8. Ambayo hiyo miaka 8 ni kesho tu kishukuru. Ndio maana nikaanza na kuikasirikia NMB kwamba kama naona kama nimechelewa. Ingawa najua nikiweka vizuri nikifika 60 nitakuwa mtamu, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo vyovyote utakavyofanya, aidha kifo kikukute kabla hujafika uzee, kikikukuta kifo hivi ndio afadhali, eh?
Eh? Hapana.
Kisipo kukuta kifo manake tutakutana mtaani. Na tutakukuta unaongea peke yako, unaweza kuwa umeshika chupa ya chai unaenda hospitali kumwangalia mgonjwa huku unaongea peke yako. Usitulaumu kwa sababu hizi fursa za utaratibu wa kujiwekea zipo, lakini pengine leo tunazipuuza. Fedha ambazo unazipata leo kuna wakati zitakata. Nilikuwa namwambia mdogo wangu Lamata hapa namna ya kujipanga, nikamwambia kabla yako walikuwepo watu, producers, directors wakubwa, sawa, hata kwenye fani nyingine nyingine, kabla ya hawa watu wa leo kulikuwa kuna watu hawajafa, ila mfumo umeufanya nini?
Eh.
Umewaondoa, kwa sababu damu mpya zinakuja, watu wapya wanakuja na wana hasira, teknolojia zinakuja, watafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo kikubwa ni kujipanga, na sehemu ya kujipanga ni kutumia mifumo kama hii ya kujiwekea.
Sawa. Tumetoka kuwasikiliza mashabiki namba 1 wa Jiwekee, na naamini watu wote humu ndani tutakuwa mashabiki namba 1 wa Jiwekee. Makofi kwao Masud Kipanya na Lamata Lea, tunawashukuru sana. Asanteni sana. Na sasa hivi ni time ya The Mafik Band kwenye stage, na baada ya hapo tutakuwa na Mheshimiwa Waziri Deo Ndejembi.
Weka, jiweke, jiweke leo, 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 leo.
Yeah.
Naweka kidigitali, weka kidigitali.
Yeah.
Haachwi mtu, haachwi mtu. Weka kidigitali, pesa zako ziwe salama
Na be. Yeah.
na benki ya NMB.
Sike.
Nikwambie kitu kimoja ambaye hujui. Kupitia NMB Pesa unaweza kufungua akaunti hata kwa buku tu. Buku tu
1,000, 1,000.
1000 unaweza kufungua akaunti.
Yeah.
Hey, yeah.
Siga.
Oh yeah.
The Mafik.
Ukinitazama jicho la mawingo, mimi nachapa fimbo, kinama kiinuka fimbo.
Mimi nachapa fimbo.
Sing along.
Yeah.
Haya.
Oh.
Yeah.
One more time.
Kigoli shanipiga roba kabali, silali penzi mali, natupa kwako dolari, kwengine sina habari, Penzi lako tam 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 hatari, sipendi kuona ukinuna,
Sina habari. Wendo furaha yangu mie,
yani penzi lako tam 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 hatari,
Unanikosha pale napojiweka kidijitali na NMB, yani dosalale umenishika kabisa, sikufichi.
pale
I'm your passenger,
passenger, oh baby, I'm your passenger, oh passenger,
kabisa sikufichi. Umezishika kabisa, sikufichi.
I'm your passenger, oh passenger, oh baby, I'm your passenger, oh passenger, oh baby.
Kabisa sikufichi. Oh, na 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 na.
Thank you.
Karibu sana Mheshimiwa Waziri. Nimefurahi kukuona.
Asante sana.
Na ni jambo la heshima kuketi hapa na wewe leo.
Vile vile na mimi nimefurahi kukuona.
Ndio.
Na nashukuru wenzetu wa NMB kwa mwaliko huu. Na nilipopokea mwaliko huu kwa kweli sikusita. Nikasema ni jambo la muhimu sana ambalo wanalifanya wenzetu wa NMB.
Mheshimiwa Waziri, experience ama uzoefu ambao tumeupata kwa kaka Masoud Kipanya, kwa Mponzi, Lamata Lea, umeonyesha kwamba sio utamaduni wetu sana wa Tanzania kusave. Ni zipi jitihada za serikali katika kuhakikisha kwamba kunakuwa na mwamko kwenye hili swala?
Serikali kazi yake kubwa ni kutengeneza mahusiano mema na taasisi mbalimbali za sekta binafsi ambazo zipo, ili nao waweze kuweza kusaidia jitihada mbalimbali za serikali. Na tayari unaona kama hivyo NMB wamekuja na hili, na tungewaasa na taasisi zingine za kifedha pia kuwa na moyo kama wa NMB kwa ajili ya kuwa na product ambayo itasaidia Watanzania wengi zaidi kuwekeza. Kwa hiyo jitihada kubwa ya serikali ni kuweka conducive environment kwa ajili ya taasisi zetu za kifedha kuweza kuwa na product kama hizi ambazo tunaona leo hapa NMB na launch.
Na kwa uzoefu wako unadhani ni kipi kifanyike pia ili kuwe kuna idadi kubwa ya watu ambao wana save, wanaweka akiba?
Kwanza kutoa elimu juu ya huduma hii ambayo inapatikana. Naamini taasisi yetu hii ya NMB ikitoa elimu kwa Watanzania wengi zaidi na wakaelewa na wakatumia watu ambao wanatumia lugha nyepesi, lakini vile vile wana deep into the details. Kama kakaangu Masudi Kipanya alivyokuwa amekaa hapa. Ametumia muda mfupi, lakini watu naamini wengi wameelewa nini ambacho kinatakiwa kufanyika. Kwa hiyo kwa kutumia watu ambao wana uwezo wa kulielezea hili jambo vizuri, ikiwemo wewe mwenyewe Millard vile vile.
Ndio.
NMB wakaelezea, wakatoa elimu, na taasisi zingine ambazo huenda zitakuja baadaye nazo, lakini NMB anayo ile first mover in the market ndo kaanza, ni kutoa elimu zaidi na zaidi kwa Watanzania walio wengi ili waweze kusave. Mengi hapa tutajikuta hata akipewa ndugu yangu Mponzi kuzungumza, wengi tutasema kama Masudi alivyosema, kwa sababu Masudi ametusemea wengi, na hata tulikuwa tunanongonezana pale, namwambia Mponzi kwamba sasa naona Masudi kachukua content yote niliyokuwa naenda kuzungumza pale, kwa sababu kuna saa vile vile ameisemea na serikali kwamba haiwezi kukava kila kitu, na ndio maana kuna taasisi mbalimbali zinazofanya haya mambo. Kwa hiyo kwa kushirikiana kwa pamoja, naamini tunaweza tukatoa elimu iliyo sahihi na Watanzania wengi zaidi wakaweza kuingia. Nimependa jambo moja ambalo NMB wamelifanya ni ile kuanza kuanzia 1% mpaka 100%, kwamba haikulimit kwamba lazima sasa kwenye kipato changu mimi nikate 10% au 20%. Hapana, unaweza katika kipato chako unaangalia hii 1% na uwezo mimi wa kuiafford kuiwekeza ambayo itakuja kunisaidia miaka ya baadaye.
It's 4 o'clock.
Watu wapo kwenye fani mbalimbali, sekta mbalimbali. Kwa hiyo hilo nalo ni jambo kubwa, ila sasa kinachotakiwa kufanyika ni kutoa elimu ili watu wajue zaidi namna gani huduma hii inaweza kupatikana.
Asante sana Mheshimiwa Waziri. Maswali mawili ya mwisho. Nimepata message hapa kwa watu ambao wanatazama, wanatufuatilia wakisema kwa sababu Mheshimiwa Waziri yuko hapo, naomba usiache kumuuliza pengine kwa heshima, serikali imeweka mikakati ipi kupunguza umaskini, wa kipato kwa wananchi?
Mikakati ya serikali ipo mbalimbali. Kwa mfano, leo hii tunaweza tukawa tuna mafundi garage, mafundi welding, tunao labda mamalishe na kadhalika ambao wapo kwenye informal sector. Lakini serikali tumekuja na mpango wa kurasimisha zile kazi wanazozifanya, kutambua ujuzi wao. Kwa hiyo ofisi yetu ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Watu wenye Ulemavu, kwa kushirikiana na wenzetu wa Wizara ya Elimu ambao ndio wamiliki wa vyuo vya VETA, kuna hiyo program maalum ya kutoa mafunzo hayo. Kwa hiyo mtu akisharasimishiwa ujuzi wake ule anatambulika professional. Na anapotambulika professionally, maana yake hata ujira wake unaweza ukaongezeka kwa sababu tayari anatambulika professionally, na akishatambulika hivyo ujira ukaongezeka, maana yake hata saving power yake nayo inakuwa inaongezeka kwa ajili ya kuweza kumsaidia. Kwa hiyo serikali imefanya jitihada kubwa sana katika kurasimisha, lakini pia ikawa ni changamoto kwamba sasa huduma zenyewe za VETA mbona hazipatikani. Lakini kwa jitihada kubwa ya serikali hii ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, sasa kila wilaya Tanzania nzima ina VETA, kwa maana kwa ajili kuhakikisha tunasogeza yale mafunzo jirani zaidi ya kwa wananchi mbalimbali katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Lakini ukiacha hilo, fursa mbalimbali ambazo zipo vile vile kwa kushirikiana na wizara nyingine za kisekta, mtakuwa wote ni mashahidi, mmeshasikia jambo linaloitwa BBT kwenye kilimo, ambapo Wizara ya Kilimo imeanzisha mradi huo kwa ajili ya kuwezesha vijana wengi zaidi kuingia kwenye kilimo na kufanya uzalishaji na kuweza kujipatia fedha.
Ndio.
Lakini vile vile kuna BBT kwenye mifugo na uvuvi, ambapo wanafuga kupitia cages kule kwenye maziwa, kwenye mabwawa na kadhalika, lakini vile vile wanafuga ng'ombe na kadhalika, maeneo mbalimbali. Hii yote ni jitihada za serikali, hasa serikali hii ya awamu ya sita, kuwa bring on board watu wengi zaidi, hasa vijana kwenye ajira ambayo si rasmi, lakini ikawaingizia kipato ambayo subsequently nao wanakuja kuwa wateja wazuri wa kujiwekea fedha kwenye NMB. Lakini mwisho kabisa nikueleze Millard na tuliokuwa hapa kwamba kuna jitihada kubwa za fedha ya serikali ile 442, ambayo 4% inakwenda kwa vijana, 4% inakwenda kwa wanawake, 4% inakwenda kwa watu wenye ulemavu. Sasa fedha ile inaweza ikaombwa na mamalishe, ikaombwa na bodaboda, ikaombwa na welder, ikaombwa sijui na mtu yoyote ambaye anaona ana uwezo wa kuingiza kipato. Na tumeona mfano, tuko na dasi wa Kinondoni hapa, nilikuwa nanongonezana naye namwambia tu, nyinyi fedha mlitenga kiasi gani mwaka wa fedha ulioisha kwa ajili ya 442? Bilioni 6 kwa halmashauri moja ya Kinondoni. Ni fedha nyingi sana ambayo ni fursa kwa kila mjasiriamali ama yule aliyerasimishwa, kama nilivyosema serikali inafanya jitihada za kurasimisha kazi mbalimbali, akaenda akachukua mkopo ule kwenye 442, akafanya shughuli zake, lakini pale anapolipwa tu akawa ameseti asilimia yake 1 au mpaka 100, fedha ikiingia akajiwekea akiba ya uzeeni, ili kama Masudi alivyosema, baadaye isije ikawa lawama tena kwamba mbona wenzangu mko hivi, mbona Masudi.
I see.
Mimi nimeshangaa, mimi najua bwana Masudi huwa ni age mate, kwa sababu namuona bado kijana, umeona kapanda hapa Puma inang'aa, jinsi iko vizuri, lakini kumbe leo nimetambua na 52.
Yeah.
Nayo ni katika kujitunza na kuhakikisha kwamba anatunza kile anachokipata ili aweze kuishi bila mawazo yoyote. Kwa hiyo nirudi tena kule kwamba jitihada za serikali ni kubwa, fursa ni nyingi sana, na kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali za kifedha ikiwemo kama NMB, bado fursa hizo tutaendelea kuzitoa zaidi kwa Watanzania kwa ujumla.
Sawa. Asante sana Mheshimiwa Waziri. Nitamaliza na swali moja la mwisho. Ameniandikia shabiki wa, anasema ni shabiki namba 1 wa NMB, anaitwa Naomi, anasema kabla Mheshimiwa Waziri hajashuka naomba muulize, yeye tunajua kwa vyovyote vile atakuwa anatumia NMB. Experience yake katika application ya NMB Mkononi ikoje? Anazungumziaje application ya NMB Mkononi?
Application NMB Mkononi ni rahisi kwa kutumia, na kuna neno sisi Wagogo tunasema foolproof, kwamba huna haja ya kuwa na mtu akusaidia kueleza huku kwenda kule na kadhalika. Iko straightforward na inatumika vizuri sana. Lakini ukiacha, kuna wale ambao ni pre-computer. Ili nasema sasa kwa lile nalolifahamu kwamba kwa sisi pre-computer ni kwamba wanasema NMB ipo kila halmashauri hapa Tanzania. Kwa hiyo unapata huduma kwa urahisi zaidi, hata kama bado hujui kutumia hizi smartphone na kadhalika, basi huduma ya NMB iko jirani sana kwa ajili ya wewe kuweza kujipatia huduma, na hii fursa ya Jiwekee nayo ukaenda kupata elimu zaidi huko.
Makofi kwa NMB. Mheshimiwa Waziri, mimi nakushukuru sana.
Asante sana.
Limekuwa jambo la heshima sana. Asante sana kwa muda wako.
Asante sana.
Na asante kwa kuwa shabiki namba 1 wa NMB pia.
Asante sana Millard.
Asante sana. Usisahau pia application ya NMB Mkononi ni rahisi zaidi, inapatikana kwenye Android pamoja na iOS. Tunaweza kuwa nayo tafadhali kwenye simu zetu.
NMB Bank, karibu yako.